Usidanganyike na maneno ya watu, wewe sio maskini. Ni hivyo yani. Yaani wewe kutaka kuwa maskini ama kuwa tajiri ni maamuzi yako. Kama unataka kuwa maskini, haya, endelea kuishi maisha yako ambayo unaishi ya kimaskini, utakuwa maskini. Na ukitaka kuwa tajiri, hivyo hivyo, endelea kuishi maisha yako kitajiri, utakuwa tajiri. Maana kuishi maisha ya kitajiri ni nini na maana kuishi maisha ya kimaskini ni nini? Hicho ni kitu cha muhimu sana ambacho unapaswa kukielewa. Sikiliza, usiseme kwamba mimi nataka kuwa tajiri. Hauwezi kuwa tajiri kwa kusema tu na kwa kutamka tu peke yake. No, inabidi utafute vitu ambavyo vitasababisha wewe uwe tajiri. Sikiliza, ili ufanikiwe kwenye maisha yako ama uwe tajiri kwenye maisha yako, inabidi upate taarifa za kweli kuhusu mafanikio. Ukipata taarifa za kweli kuhusu mafanikio, utafanikiwa. Sikiliza, wahamasishaji wengi huwa wanasema kitu kimoja: kwenye maisha yako inabidi ujitoe sadaka, ama kwenye maisha yako inabidi ujihatarishe. Sikiliza, watu wengi sana waliojihatarisha hawajafanikiwa kwenye maisha yao. Kwa mfano, wewe hujui kuogelea, unatumbukia mahali unataka uvuke mto wakati unajua hujui kuogelea, utafia kwenye mto. Kwa nini utafia kwenye mto? Kwa sababu hujui, haujaelewa principle. Kwa hiyo kama wewe unahitaji kuvuka mto, nenda pembeni, kajifunze, kajifunze kuogelea, kajifunze kuogelea. Ukiona umeshaweza, umeiva vizuri, ndio uvuke kwenye huo mto, unaweza.